Kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mogore. Karibu. Jamii ya Wabukusu ni mojawapo ya jamii inayozingatia tamaduni zake tangu jadi. Mojawapo ya tamaduni hii ni upashaji tohara kwa wanaume. Sherehe hizi zimeng'oa nanga leo ikiwa ni tarehe 1 Agosti, ambapo sherehe hizo hufanyika baada ya kila miaka 2. Mwandishi wetu Lea Lima ametuandalia makala yafuatayo kuhusiana na sherehe hizo.
Karibu katika kaunti ya Bungoma, na hii ndio safari ya utamaduni na turathi ambayo ina umuhimu na madhara katika maisha ya wananchi. Tohara, mila ya tamaduni iliyokita mizizi katika jamii ya Waluhya, imeibuka katika kipindi cha miaka 12 iliyopita. Kijadi, tohara ilionekana kama ibada ya kupita kwa wavulana wadogo, kuashiria mabadiliko yao kutoka utoto hadi utu uzima. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na mwelekeo unaokua. Juhudi za viongozi wa kijamii na wataalamu wa afya zimesababisha uelewa mkubwa wa hatari zinazoweza kutokea za kiafya. Runinga ya Tandao ilikutana na mtaalamu wa tohara anapoelezea mchakato wa tohara na kila kitu kinachohusika.
Kwa majina naitwa Simino Mkolonkoloni, chairman wa watu wa kupasha tohara katika Bungoma nzima. Process ya kutahiri vijana wetu, we make it the home. Kijana ataambia mama nataka kutahiri, mama aambie baba, baba muulize kama anakubali anaenda kutahiri. Alafu mama arudishie mama, wapange tarehe, waende mama aende aambie wajomba mtoto anaenda. Mjomba akiwa tayari atengeneze nini sadaka yake kumbariki, kama ng'ombe, kama mbuzi. Kabla hajaenda kwa mjomba, mjomba amepata habari, amepenga tarehe, tutatoa mtoto akipiga kengele aende kwa shangazi. Akitoka kwa shangazi ataita watu wengine kama mababa na wengine na wengine. Akirudi kwa boma, kesho ndiye aende kwa shangazi, kwa mjomba, tutakuanga na kitu kama pombe kidogo tunaweka kwa kibui, anaenda kwa mtoni, chota maji, anakuja nazo anamwaga ndani ya hiyo pombe. Yaani hapo ndiye ameweka sahihi. Alafu akimwaga hivyo sisi tumwache aende, anaenda kuita watu wa jirani, majirani akirudi kesho yake anaenda kwa mjomba ambariki arudi. Wakimaliza hivyo watakuwa wamechinja ng'ombe wamuweka hapa kwa shingo, inaitwa sisi naitanga lihoni. Lakini kwa Kiluhya amevaa nguo ya ukoo sasa acheze mpaka asubuhi. Akicheza mpaka asubuhi ataenda kwa mtoni. Kwa mtoni wazee wataenda huko wampake mchanga, waongeleshe mambo yao, ndio akuje nyumbani wamtayarishe.
Wananchi katika kaunti hii wameibua hisia mseto kuhusu tamaduni hizi.
Naitwa Chef J Musikoma Ward. So sasa wakati imefika sisi kama Wabukusu kwa njia mwezi huu tunatayarisha kuhusu kutahiri vijana wetu au pia wao watu wakubwa, tuwatoe nguo ya mama tuwavalishe nguo ya baba.
Naitwa Sirengo Bernard, mimi ni mkazi wa hapa Kanduyi. Hizi sherehe ninazifahamu, lakini hizo sherehe kufika wakati kama saa hii hivi, si watu wenye tumeokoka, hizo sherehe zilipitwa na wakati. Saa hii mtoto wako wewe unamchukua moja kwa moja, unamuombea na unampeleka hospitali, anatahirishwa.
Kijadi, katika miaka ya nyuma, ardhi ilipitishwa kutoka kwa baba kwenda kwa mwana na mabinti mara nyingi wakitengwa katika urithi wa mali. Hata hivyo, kumekuwa na vuguvugu linalokuwa na kupinga mila hizi za kijadi na kukuza usawa wa kijinsia katika urithi. Juhudi za viongozi wa jamii, wanaharakati na wataalamu wa sheria zimesababisha uelewa zaidi kuhusu hili. Katika mwaka wa 2019, serikali ya Kenya ilipitisha sheria ya usajili wa ardhi ambayo inaruhusu wanawake kurithi ardhi. Hata hivyo, mengi kuhusu hili yamebadilika hivi majuzi, kwani watu wengi leo hawana ardhi kubwa. Kulingana na mtaalamu, wazazi sasa wanawekeza sana katika elimu ya watoto wao na hivyo kuuza sehemu kubwa ya ardhi yao ambayo imeonekana kuwa chaguo bora zaidi.
Mtindo wa saa hii mimi jinsi naona kurithi Msichana kuchukua kalamu, kuchukua kitabu na kusikia yale mzazi ya mahali amempeleka shule, makoleji, wapi mzaa anakaramika. Na vile anakaramika hivyo ndio hiyo maana ya huyo msichana kurithi.
Ukuaji wa tamaduni na turathi katika kaunti ya Bungoma umeleta mabadiliko katika maisha ya wenyeji. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.
Baire.